Tunashukuru Mungu kwamba moja kwa moja tumefika hapa kwa mtaalamu moja kwa moja.
Tulia.
Tulia.
Tulia basi.
Hebu mshike vizuri, mshike vizuri mwanangu.
Dokta.
Tulia basi ndugu yetu.
Haya dokta.
Bwana tumekuja na ndugu yetu bwana, tunaomba tusaidie bwana. Kama kawaida yake tunakujaga naye hapa.
Tulia, tulia. Tulia kwanza.
Na tufanye mpango bwana, ndugu yetu anatudhalilisha.
Mshike vizuri bwana, wewe bana ta.
Tunapata shida tano. Yaani kawaida yake
Tulia basi.
nimerudi tena. Tunaomba tusaidie. Blaza, tunaomba tusaidie bwana.
Na dawa zile alitumia vizuri au?
Katumia sema alivyopona kidogo tu. Akaenda kama mazingira yake yale yale. Klabu, kula pombe, kuna nini kila kitu. Nyumbani kwake haendi, kwa mkewe haendi. Sasa tunajua tatizo nini hapa. Tunaomba tusaidie blaza. Tunakuomba blaza wangu.
Tusaidie, tusaidie Darwesh bwana, tusaidie.
Mjia lini yani?
Darwesh tusaidie, eh?
Ina muda gani?
Hii yani kama wiki tulikuwa tumuone, tumemkuta leo majalalani.
Jalalani kama kawaida yake.
Ndio maana siku huruma yetu kwa sababu blaza yetu tunakaa naye, tunakaa naye. Tunaomba tumsaidie. Okay, sawa. Tunaomba msaada wako na tusaidie.
Kishaombewa sana lakini hali yake bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo amesema tumlete kwa Darwesh ndio tumefika hapa. Tusaidie ndugu yetu.
Na unamjua siku zote unakujaga nayo.
Ah, okay.
Na kidogo na mwenzake vizuri sana, atakumtuliza mambo yake akaza.
Tunaomba msaada wako Darwesh.
Kwanza mtulize kwanza hapa, tulie kwanza.
Tusaidie. Maana tumetoka Mbagala mpaka Vingunguti kukufuata wewe. Sasa mara kwanza ndo umetusaidia.
Tayari sawa.
Mbona mkutoa taarifa?
Ah, ni ghafla.
Ghafla tu.
Ghafla tu shehe.
Haya Darwesh, utuambie unawezaje kulisolve hili swala, na wanasema kwamba huyu mtu sio mara ya kwanza kuja hapa kwako, na tunafahamu ni msanii.
Jina
Ni msanii ambaye anaigiza kwenye movie mbalimbali hapa Tanzania, na tunamuona na movie zake kweli zina bamba sana sana. Lakini sasa shida iko wapi? Wengine wanasema kwamba labda ni wasanii wenzake ndio wanamfanyia hivyo vitu, lakini wengine wanasema labda ni mapenzi tu kwa wake za watu ambao anatembea nao. Sasa utuambie tatizo liko wapi na unalimudu vipi hili tatizo wewe kama wewe?
Huyu hapa kaja soma la kwanza la soma la pili anakuja. Kuja akishafanya dawa hapa anakuja anaondoka tena. Na akiondoka arudi tena. Sasa hapa ndo anashangaa arudi tena vipi?
Tunamrudisha hapo kwa sababu tena tukio lako hili ni wiki.
Haya, basi utuambie tatizo ni nini, kwa sababu hii ndo amerudi tena. Sasa utuambie shida ni nini, na kama unavyoona kuna muda anakuwa analeta vurugu, utuambie tatizo ni nini kwake huyu jitu la msitu eh?
Ndio.
Mtu pori jitu la msitu, Tozo Mbagala, jina
Ana majina mengi.
Jina lake kabisa ni kamili la nyumbani ndo?
ni Ibrahimu Hamis.
Abrahamu.
Baba nani vile?
Baba Nasri wa kweli, mimi najiita Baba Nasri wa kweli.
Baba Nasri. Haya. Tuambie ndugu yetu, unaweza kulisolve vipi hili tatizo? Wamekuletea
Mke wake na huyu bwana yuko wapi?
Yupo, yupo.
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 nani?
Mke wake, mkewe.
Yupo, nimekuja naye, nimempigia simu ndugu yangu.
Mama Nasri yupo.
Mama Nasri. Mama Nasri jamaa.
Mama Nasri njoo.
Pita pita, mshike vizuri. Pita.
Huyu ndo mke wake.
Huyu ndo mkewe.
Huyu ndo Mama Nasri shemeji yetu ambaye tunajua sisi mke wetu.
Sawa sawa. Huyu ndo anajua tatizo la mume wake ni kinachomsumbua. Sababu hata mwanaume mwenyewe pia anajua. Kwa hiyo nikimfanyia dawa hapa namwambia kabisa, hizi dawa ninazokufanyia usiende kutumia nyumbani, kwa sababu huyu mwanamke huwa anaenda kwa wataalamu. Elewa vizuri.
Hebu shika hivi.
Kwa ajili ya kumtengenezea dawa za mapenzi huyu bwana. Lakini dawa hizo masharti hayo mwanamke huwa anakosea. Umeelewa vizuri?
Nani ambaye anakosea?
Mwanamke ndio mwenye kukosea masharti hayo kwa mwanaume.
Maana blaza zetu tunakuwa na shida hizi sababu ya shemeji yetu.
Kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo mlazeni hapo.
Nani ambaye?
Huyo.
Mgonjwa tunamlaza eh? Haya jamani.
Mvute kidogo.
Sasa hebu ngoja kwanza kabla hujafanya tiba yako mtaalamu, mke kaa pale pale kwanza, kaa hapo hapo kwanza ili tukuone vizuri, ili tutambue vizuri. Atuambie vizuri.
Shemeji unacheka kabisa, kumbe ndio shida ya mshikaji.
Unasemaje blaza?
Naona shemeji yangu anacheka kabisa kwamba ndio shida ya mshikaji wetu anakuwa hivi.
Sasa tunataka tufahamu au unafanya kwanza tiba ndo tutamhoji vizuri baadaye. Eti
Kwanza amfanyie atulie kwanza.
Kwa ni mtulize kwanza ile tulize.
haya sawa, ngoja tukuachie kazi kwanza. Na hivi vitu unavyotibu tunaruhusiwa kuviona na watu kuvionyesha hapa kwa sababu tuko live, au unavifanya tu havina madhara? Haya sawa. Haya jamani.
Ukimwacha wewe unakuwaje? Au ukimwacha.
Weka hapo hapo kitu wake.
Anasikia pale, ogopa.
Taratibu utaungua, utaungua.
Changi kinuka kaa huko.
Kaa nyuma.
Inuka kae.
Anakohoa wakati uko pombe.
Tulia.
Jamani, mute hizo simu.
فهو المرض وعلى الرقم من هذا بكل إن شاء الله غدا في خير. ما هذا بعشوى من هذا بكل ضعف لا اسمه
Unaweza kufumbua tena ndio
Subirini nje kidogo. ما هذا بكل وأعطانا الله به حسب هذا بكل الله هدى كل شيء كل شيء بالعصمة هذا بكيد وبعد فهو المرض فهو السحر فهو الجن كرامة بعد اسم هذا بعشوكي وأدنا الله بكيد وبعد ما كلام وعتوا من هذا بكل ضعف. Sasa hichi nachoenda kukifanya hapa usiku kuonekana,
Hichi
usi mtu kuona, elewa vizuri.
sawa sawa. Sawa, tunakuelewa.
Tumeambiwa kwamba hiki kitu ambacho kinaendelea baada ya hapa haturuhusiwi kukionyesha direct hapa kwenye TV. Sasa tutasubiria majibu yatakuwa vipi na kinachofanyika, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamshikilia tayari wameshaambiwa watoke. Sasa ngoja na sisi tupungue kidogo, aendelee na kazi yake dokta hapa. Haya bwana, sasa mgonjwa kidogo sasa hivi amekaa sawa baada ya kutuambia tukae nje aendelee na kazi yake, atatuambia ilikuwaje. Dokta, labda utaturuhusu labda tuulize maswali mawili matatu kwamba au labda wewe jinsi ilivyotokea unaweza kutuambia, kwa sababu kwa nini mazingira mengine umetuambia tumeyaona, alafu kuna baadhi ya mazingira umetuambia tutoke nje, kuna kazi ambayo unaifanya. Unaweza ukatuelezea ilikuwaje? Na mara kwanza ulituambia mwanamke wake ndio sababu ya yote kwamba huyu ndugu yetu kuwa na nini na kupata na ukichaa.
Sababu ya watu kuambia watoke nje kwa sababu ya huyu mwanamke, nilienda kwa mtaalam kuchukua dawa za mapenzi kwa ajili ya kumtengeneza huyu mwanaume wake atulie, kwa sababu ni mtu ambaye akipata pesa au akitoka katika mambo yake huko ni mtu wa starehe sana. Sio mtu wa kutulia. Ni mtu wa wanawake, ni mtu wa ulevi, ni mtu wa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu mwanamke kutokana na yeye anataka mpenzi wake atulie, na maana akaenda sehemu kuchukua dawa za mapenzi ili mradi atulizwe bwana. Katika hali ya kutulizwa, ina maana hizo dawa aliwekewa mwanamke chini ya sehemu zake za siri. Kwa hiyo ina maana tiba ya huyu mwanaume ni lazima mwanamke awepo. Ndio maana nikawaomba watu wasubiri kidogo nje mradi afanywe dawa huyu. Wabaki hao wawili. Kwa hiyo nikawaacha wawili wafanye dawa, ndio katika hali ya kurudi kwa hali katika hali ya sawa hiyo.
Kwa hiyo maana alikuwa anafanya kwa nia mzuri au ni mbaya?
Alikuwa anafanya kwa nia nzuri ya kumtuliza mume wake, lakini yeye akaenda tofauti na masharti yale aliyopewa, lakini ni kwa nia nzuri.
Haya, hebu turudi hapa kwa mama. Sijui utakuwa tayari kutuambia kilichotokea.
Nilienda kwa mganga kwa sababu yani nilivyoenda kwa mganga nilikuwa nataka huyu atulie, kwa sababu akipata hela anakunywa, anakuwa na wanawake wengine, analewa, anarudi nyumbani na buku, aniachie hela ya kula hata kidogo. Nikimuuliza ananipiga, anasema kwani wewe ndo mzuri peke yako. Ni mimi ile neno lilikuwa linaniuma, nikaamua kwenda kwa mganga ili kumtuliza mume wangu, tutulie ndani ya ndoa.
Unampenda sana.
Nampenda sana.
Hilo wazo la kwenda kwa mganga kumfanyia hivyo, ulikuwa umeshauriwa na nani au ni wewe mwenyewe tu kwamba bwana niende kwa mta?
Mwenyewe nilikaa pembeni nikatulia, nikafikiria, nikaamua kumpeleka kwa mganga bila yeye kumuhusisha. Nikaamua kwenda kumfanyia tiba ili atulie nyumbani tu wote.
Ulifanikiwa?
Hapana, nilishindwa kwa sababu nilishindwa kutimiza ahadi za mganga.
Alikwambia nini huyo mganga ambaye wewe uko ulienda ukafeli na ukamfanya mwanaume wako kuwa chizi?
Aliniwekea dawa chini ya sehemu za siri zangu, nimeambiwa niwe nalala na huyu, lakini huyu alikuwa akirudi hataki, hana hisia na mimi. Kila siku anarudi hana hisia na mimi. Hicho ndo kilichonifanya mimi nikashindwa kutimiza ahadi za mganga.
Kwa hiyo ina maana ile dawa ilikuwa haijamuingia.
Ndio maana anakuwa chizi.
Sasa dawa haijamuingia, anakuwaje chizi? Hapo ndo tunapojiuliza.
Kwa sababu nilishindwa kutimiza ahadi kwa mganga, alisema ukishindwa kutimiza ahadi mume wako anakuwa chizi.
Bwana Jitu la Msitu, kiongozi, sasa hivi uko sawa?
Ndiyo. Niko fresh.
Na unaelewa kinachoendelea?
Naelewa kidogo, ingawa sielewi.
Mke wako lakini unampenda.
Mke wangu nampenda. Penda.
Inaonekana kuna shida kidogo ndani ya ndoa.
Hapana, hakuna shida. Hakuna shida, hamna shida yoyote. Labda tu sababu hawa ni watoto wa kike, waga wanaamuaga maamuzi kama hayo, mwisho wa siku yanakuwa mambo.
Kama hayo. Mimi napenda mke wangu. Napenda mke wangu. Asifanye tena vitu kama hivi, mimi asinifanye hivi. Hakuna kuna vitu vingine vya kukaa tu tunakaa tunaongea kama hivi mimi naadhirika mimi. Niache.
Bwana, unamuona mume wako analia kabisa.
Nimemwona analia.
Anakupenda, ila sema tu labda wewe jinsi ya kumcontrol mume wako na maana labda unashindwa ndani.
Hamna, sio kama nashindwa. Kila anachotaka nampa. Lakini mapenzi zote kwangu hayaoneshi, ila mimi nampenda sana.
Ina maana unafelisha mpaka ndani maisha yake, ufanyaji wa kazi umefeli sasa kwenye kipindi ambacho anakuwa anaumwa. Naishije?
Hamna, so kama mimi ndo nimemfelisha, yeye mwenyewe ndo anajifelisha. Angekuwa anapata hela ananiletea nyumbani, singekuwa hivyo.
Mimi sikupagi hela wewe.
Hela hujawahi kunipa.
Mimi katika miaka yangu yote mimi sikupagi hela wewe.
Hela unatumia nje huko, unakunywa na wenzio, mimi naletewa stori, mnaenda sehemu na wanawake kibao, mnaenda mnafanya starehe mnazozijua nyie.
Ya. Hamna. Unanikosea sana.
Mimi naumia moyoni.
Sawa, lakini.
Haya, ngoja sasa tutaendelea. Dokta, utuambie sawa, hili swala unalimalizaje kwenye hili swala zima la ndugu yetu hapa?
Hili swala nimeshalimaliza kwa sababu ni hayo kama alivyozungumza mwanamke kwa huyu bwana, akipata pesa anaenda huko vilabuni, anaenda sehemu zake anazojua mwenyewe kwamba mwachie huduma na huyu kazaa naye na watoto. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye mwenye makosa pia kiupande wake, lakini jambo ambalo kifamilia wenyewe watakaa watu ambao na msamaha, mambo yataisha.
Na ikitokea labda mwanaume hajamsamehe mwanamke wake kwenye hili swala zima la yeye kuonekana labda mke wake ndio sababu.
Kwa sababu hiyo kazi sikuifanya mimi ya kumfanya huyu akikosea masharti huyu awe chizi, hiyo kiupande wangu hiyo sikuifanya mimi. Kwa hiyo ina maana sijui mtaalamu wake alompa masharti, lakini hapa kwa mimi ninavyoona hakuna tatizo lolote, lakini tu waelewane, bwana huyu amsamee mke wake na huyu mwanamke naye akiri makosa yake kwa mumewe, mambo haya yaweze kuwa yameisha. Lakini sijajua katika familia za upande wa mwanamke na upande wa mwanaume watamchukuliaje. Umeelewa? Lakini wao wenyewe watakapotulia wawili wakizungumza, kila kitu kitakuwa sawa.
Haya bwana, basi tutaomba tukae nao pembeni, tuongee nao vizuri, watuambie historia yao ilikuwa vipi. Huyu mwanamke pia inaonekana kuna mambo mengi sana hapa ambayo amejificha, na wewe kwa vile kazi yako umeshamaliza, tunashukuru sana, na sio mara ya kwanza kuja kwako na wagonjwa. Hongera hilo pia, kwa sababu inaonekana kazi unayoifanya ni kubwa, mpaka watu kutoka Mbagala mpaka kuja hapa sio jambo dogo.
Asante sana, karibuni sana.
Sawa sawa. Basi nadhani tutaendelea kwa muda mwingine kuwauliza maswali mawili matatu, mume na mke, ilikuwaje mpaka inakuwa hivyo, kwa sababu inaonekana wana historia kubwa sana kuhusiana na mpaka kufikia kwenye hiyo hali.